Magari haya unaliona hili ni jipya, lakini kwa njia hii ya Kigoma utashangaa kondakta anajaza watu wanasimama ovyo barabarani kwenye reli katikati. Ni marufuku kuzidisha abiria kwenye magari ya abiria. Sisi kama jeshi tupo wakali sana, tupeni ushirikiano, pazeni sauti. Watu wanaosimama kwenye basi hili hawana sehemu ya kujifunga mkanda. Inapotokea shida atajigonga humu, atajigonga humu, atajigonga humu, wengine watakuwa fimbo za kutuumiza tuliokaa. Kwa tusikubali mtu yeyote kusimama kwenye basi, wote tukae chini tufunge mikanda. Mwishoni nitawapeni namba za simu kwa yale ambayo mnaona yanatokea na mmepaza sauti kuyakaripia naendelea. Mtapiga simu au kutuma message na tutachukua hatua. Lakini marufuku na mkatae. Baadhi ya abiria wameumbwa kupenda magari yanayokimbia kimbia ovyo. Wanaona fahari gari mpya yenye mailoni likimbie. Serikali imetoa nafasi, imetoa ruhusa, imetoa kibali kwa magari haya yanayohudumu wananchi yatoe huduma masaa 24 ili kila Mtanzania aamue muda gani anataka asafiri na gari gani kulingana na mpango wake wa mambo yake aliyojiwekea, Kigoma, Suruzewe, wapi. Kwa hiyo wewe una fursa kuamua uondoke muda gani. Kwa swala la kusema dereva akimbii hapa alipo, mwambie brother, ukitaka mwendo ungeondoka jana, ungechagua dereva gari la mchana. Mwache dereva atumie taaluma yake ya udereva vizuri, tufike Kigoma salama. Tukatae mwendokasi na tuwapinge baadhi ya abiria ambao wanashabikia mwendokasi kwa nguvu zote, tusione aibu hata kidogo. Lakini lingine, sisi kama abiria wengine humu wanakunywa kunywa kidogo waini waini humu, unakunywa pombe zako afu unakuwa fujo kwa wenzako. Tuacheni, tusiwe kero kwa wenzetu ndani, tusiwe wasumbufu kwa wengine ndani, tusiwe karaha kwa wengine ndani. Tukae pamoja, tuwe kundi moja ambao tunasafiri pamoja, tuwe matajiri wa moja ambao tumelikodi gari kufika Kigoma salama, kwa kuelewana, kwa kuheshimiana, kwa kushirikiana. Lakini tumeongea na madereva, tumewataka waendeshe magari haya kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Ni marufuku kwenda mwendo kasi. Tuna mifumo ya kuzuia mwendo kasi, na anapokwenda zaidi ya mfumo huu, mfumo utamnasa na tutachukua hatua mara moja, na ikizidi speed tutamfungia leseni ili akae pembeni ajifunze namna gani madereva ambao wanaheshimu taaluma zao, wana nidhamu ya udereva, wanaofanya kazi zao vyema za kuwahudumia Watanzania, za kutumia barabara zetu katika mazingira ya kufuata sheria. Dereva akiyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari, tutamchukua hatua stahiki kali. Na nyinyi msikubali, toeni taarifa. Dereva wetu huyu jinsi anavyoyapita magari mengine, naona viashiria vya ajali vikubwa sana, naona ni hatarishi sana. Na gari ikienda hovyo, hata mtu wa nyuma unajua huu mwendo sio, huu kuyapita magari mengine sio. Usikae kimya, paza sauti, sema dereva, hapana, hii ni safari yetu, sisi ndio tumelipa fedha zetu kutupeleka, tupeleke kwa mujibu wa utaratibu, tufike salama.